Wakati Jamal Malinzi anakabidhisha kijiti kwa Wallace Karia, watu wengi walidhani kama utani, lakini mafanikio ambayo Wallace Karia ameyapata ndani ya uongozi wake ni mengi kiasi cha kwamba kila mtu anaona ni mtu sahihi ambaye alichukua kijiti kutoka kwa Jamal Malinzi. Uongozi wake, uwezo wake pamoja na uthubutu wake uliusaidia taifa. Wallace Karia. Wallace Karia ni rais wa TFF, pia akiwa ni rais wa CECAFA tangu mwaka 2019. Wallace Karia alichaguliwa kuwa rais wa TFF mwaka 2017 akichukua kijiti kwa Jamal E. Malinzi. Wakati anachukua kijiti, TFF ilikuwa chini ya Jamal Malinzi ambaye hakuwa na mafanikio makubwa ndani ya uongozi wake na hakuwahi kupata mafanikio ambayo Wallace Karia ameyapata. Wallace Karia ukimzungumzia kwa sasa ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana kwenye taifa. Ameisaidia Taifa Stars kufuzu AFCON baada ya miaka 40. Amezisaidia klabu nyingi, amejenga viwanja vingi, amefanya vitu vingi vya msingi ambavyo Jamal Malinzi hakuwahi kuvifanya. Ukienda Tanga kwa sasa, ukimsema vibaya Wallace Karia, kila mtu atakuona wewe ni mtu wa ovyo. Ameufanya uwanja wa Mkwakwani uonekane uwanja wa ustadi na uwanja mzuri. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuchezesha michuano ya Ngao ya Jamii katika michezo mitatu. Amefanya mengi na mengi na mengi, jina lake ni kubwa. Leo hii East Africa, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda zinapata nafasi ya kuhost AFCON mwaka 2027. Ni nguvu na jitihada za Wallace Karia pamoja na viongozi wenzake walioweka kazi na heshima kwenye TFF pamoja na chama cha soka nchini Tanzania. Wallace Karia historia yake ni kubwa kwelikweli, na huko mbeleni watu wengi watamsimulia na kusema kwamba ni miongoni mwa mashujaa walioleta mafanikio kwenye soka la Tanzania. Sina mengi ya kusema, ila Wallace Karia anabaki kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaa mioyoni kwenye watu wengi wa Tanzania. Huyu ni Wallace Karia.